Kwa hivyo msife moyo, wanangu, wanafunzi wangu, Mwenyezi Mungu atawalea insha Allah, maadamu mko ala qadami listiqama, msiadalike kwenda huku na huku huku na huku.
Inna
Kama nilivyosema, mimi sitahuzunika ila siku ya kufa Mungu. Si afa huyu, afa Mungu. Sasa nikasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Unahangaika nini sasa? Unashaka na Mungu?
vya ajabu kupatikana.
Aishatu zahid fi tahsiliha,
Hiyo taifa kwa
Aishatu ljahid fi tahsiliha, Aishatu zahid fi tahsiliha, Aishatu ljahid, bal hadha adhal. Maisha ya yule anayesumbuka ni kama maisha ya yule asiyesumbuka, bali huyu anayesumbuka ni dhalili zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mtu hawezi akala zaidi ya riziki yake aliyoandikiwa ni Mwenyezi Mungu, isipokuwa sharia imehimiza watu wafanye kazi, lakini kazi sio riziki. Kuna wadudu wangapi katika ardhi wanakula, wanavua bahari gani? Wamejifundisha usaramala nchi gani?
Sasa kitabu tunaona jana.
Natazama asri zilizopita huko nyuma mpaka zetu, kutoka Adam mpaka hapa jana, walikuwa wakiishi vipi watu? Walikuwa makarani? Walikuwa mawaziri?
Sasa
Au kina Abu Bakri na kina Umar wameishi kwa uwaziri? Wameishi kwa vilimo. Saidina Abu Bakri alikuwa mkulima, hata Mtume amekufa yuko shambani kwake huko, amekwenda akagua shamba lake la mitende, hakuyashuhudia mauti ya Mtume. Baada ya kuonana na Mtume asubuhi, wakaja, mimi natoka nda shamba, nenda nyuma, Mtume akafa. Akapelekwa habari, Mtume kafa. Tumeonana asubuhi, ndio. Akaja Saidina Abu Bakri, Saidina Umar aranda pale uwanjani na upanga,
Fatima aima
kwamba atakayesema Mtume kafa nitamuua.
biha aliyekukosa mwenyewe illa nafara Allahu
Mtume amekufa, inawezekana vipi? Saidina Abu Bakri akaingia ndani, akamfunua uso Mtume, akambusu, alafu akatoka nje, akamwambia ya Aba Bakar taala, njoo hapa.
illa nafara Allahu zaini wakumlenga Mwenyezi Mungu
Alam tasma qaula Allahi taala wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. We aya hii huijui? Wasema mtu atakayesema Muhammad kafa utamuua. Saidina Umar akatia upanga wake ndani, akasema wallahi, kwa huzuni nilighafilika kwamba kuna aya hii, basi
bitibi nafsi kwa uzuri wa nafsi illa nabaha
nilihuzunika mpaka nikatoka akili.
samai.
Kwa hiyo sahaba pia walikuwa kilima,